Wakati wa harakati za kutafuta uhuru wa Tanganyika na hatimaye Tanzania baada ya muungano, wanawake walikuwa ni nguzo kubwa katika mapambano ya uhuru na hata baadaye kusaidia katika usimamizi wa chama na serikali. Hapa nataka kuzungumzia kuhusu Umoja wa Wanawake Chama cha Mapinduzi CCM UWT. Hawa wanakutana pale wilayani Rufiji mkoani Pwani, lakini wanaadhimisha mchango mkubwa wa mwenyekiti wa kwanza wa umoja huo, Titi Mohamed Salum Mandwaga, maarufu kama Bibi Titi. Kaa hapo hapo nitakujuza ni nani huyu Bibi Titi. Historia inatuambia mpaka sasa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT umekuwa na wenye viti watano tangu kuanzishwa kwake, ukiacha Bibi Titi aliyekuwa mwanzilishi wa umoja huo wakati wa mapambano ya uhuru wa Tanganyika. Sofia Kawawa alikuwa mwenyekiti wa pili wa umoja huo kuanzia mwaka 1980 mpaka 1990. Mama Anna Abdalla alikuwa mwenyekiti wa tatu kuanzia mwaka 1994 mpaka 2008, akifuatiwa na Mama Sofia Simba aliyekuwa mwenyekiti wa nne wa UWT mpaka mwaka 2017 na hatimaye mwenyekiti wa sasa Mama Gaudensia Kabaka aliyechukua kiti hicho kuanzia mwaka 2017 mpaka sasa. Wakati wa kuadhimisha wiki ya UWT pale Rufiji, pia kutakuwa na maadhimisho ya kutambua mchango wa Bibi Titi Mohamed, mwenyekiti wa kwanza wa UWT. Sasa kwa nini wamuadhimishe Bibi Titi? Tega sikio. Kwa jina anaitwa Titi Mohamed Salum Mandwaga. Alizaliwa mwezi Juni mwaka 1926 jijini Dar es Salaam. Baba yake aliitwa Bwana Mohamed bin Salim na mama yake aliitwa Bi Hadija binti Salim. Wazazi hawa walitokea Rufiji. Baba yake alikuwa mfanyabiashara wa mbuzi na ng'ombe na mama yake alikuwa mkulima. Baba yake alikataa katu katu kwamba Titi asisome shule kwa hofu angekuwa kafiri. Baba yake alifariki wakati Titi akiwa na miaka 9 tu, na ndipo mama yake akatumia fursa hiyo kumpeleka Titi shule ya wasichana Uhuru ambako alisoma hadi darasa la 4. Titi aliolewa na mwanaume mzee ambaye angeweza hata kuwa baba yake wakati yeye akiwa binti wa miaka 14 tu. Titi alijifungua mtoto wa kike aitwaye Hali ambaye alikuja kuolewa na mzee Idi Hamis aliyekuwa mshambuliaji hatari wa Cosmopolitans, klabu ya kwanza ya soka kutoa ubingwa wa Tanzania, ambapo walikuwa wakiishi mtaa wa Sikukuu na Udoe na kubahatika kupata watoto watatu wa kiume. Titi aliachana na mume wake huyo. Titi alianza kuwa maarufu angali mdogo alipokuwa kiongozi wa ngoma za Maulid ambazo zilimjengea uwezo wa kujiamini na hivyo akawa maarufu sana. Alikuja kuolewa na dereva wa teksi aitwaye Boy Selemani baada ya ndoa yake ya kwanza kusambaratika. Wakati wa kuzaliwa chama cha TANU tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1954, Bwana Boy, mume wa Titi, alikuwa ni rafiki wa Bwana Schneider Plantan aliyekuwa mmoja wa viongozi wa chama cha TAA. Siku moja Bwana Plantan alienda nyumbani kwa Boy na kumweleza kuwa ametumwa kumweleza Titi ajiunge na TANU. Boy alikubali na akajinunulia kadi nambari 15 ya TANU na pia akamnunulia Titi kadi nambari 16. Jumla alitoa shilingi 12, kwani kila kadi iliuzwa shilingi 6. Ndivyo walivyojiunga na TANU. Tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 1955, Titi akiwa mwenyekiti wa tawi la wanawake wa TANU alifanya mkutano mkubwa na kuvuna wanachama 400, na ndani ya miezi mitatu tu akawa amepata wanachama 5,000. Titi aliwahi kunukuliwa akisema, nilizungumza na Mama Swalehe Kabunju, kiongozi wa Tonga Kusema, na akawaita wakina mama wote wa Tonga Kusema, nikakutana nao Livingstone Street alikokuwa akiishi Mama Kabunju, ambaye alihimiza, ewe mwanamke, Titi anakuita, Titi yuko hapa. Hivyo wamama wakawa wanakuja kirahisi. Wakija nikawa nawaambia tunataka uhuru, lakini hatuwezi kuupata kabla ya kujiunga na TANU. Huyo ndiye alikuwa Bibi Titi. Safari ya kwanza mikoani, Titi alienda Tanga. Tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1956 alikuwa na Rajab Diwani na wakazunguka Tanga nzima kwa siku 21. Waliporudi, kamati kuu ikampa ruhusa ya kusafiri peke yake, lakini pia alifanya safari nyingi na Oscar Kambona. Wakiwa na Kambona walikuwa wakipita nyumba kwa nyumba usiku na mchana. Huyo ndiye Bibi Titi Mohamed. Titi ndiye aliyekuwa akiimbisha na kuhutubia kwanza kabla ya Nyerere kupanda jukwani. Uwezo mkubwa wa kushawishi na kujiamini kulifanya jina la Titi livuke mipaka ya Tanganyika.
Wapigania uhuru wa Kenya Tom Mboya na Jaramogi Odinga na wengineo walipopata sifa za Titi, wakatuma ujumbe kumwomba aende Kenya kusaidia kuishawishi serikali ya mkoloni kumwachia uhuru Jomo Kenyatta. Titi alienda Kenya na alitia fora sana maeneo ya Nairobi, Machakos, Kisumu na Mombasa. Miaka michache baada ya Kenyatta kuachiwa, mara moja alikuja Tanzania. Kenyatta alihutubia mkutano mkubwa Jangwani na alimshukuru sana Titi kwa jitihada zake alipokuwa nchini Kenya. Katika harakati zake za kuwashawishi wanawake na wanaume kujiunga na TANU, Titi alikumbana na changamoto lukuki. Kwanza aliambiwa ni mwizi wa waume za watu na pia akaambiwa anatafuna michango ya TANU. Tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 1961 maarufu kama 9 Disemba ilikuwa siku ya pekee kwa Mwalimu Nyerere na Titi ambao kwa miaka kadhaa hapo nyuma walizunguka kila kona ya Tanganyika kuhimiza wananchi kujiunga na TANU na kudai uhuru. Siku hiyo Mwalimu Nyerere na Titi walikaa meza kuu na usiku akiwa nadhifu walifungua muziki wa kuukaribisha uhuru kwa kusakata rumba kwa bashasha kubwa. Hii ni baada ya Tanganyika kujipatia uhuru wake, jambo walilolipambania kwa nguvu. Sasa kwa nini UWT wanaenda Rufiji? Historia inatuambia ya kuwa Titi alishinda ubunge Rufiji na kuteuliwa kuwa waziri mdogo wa Wizara ya Utamaduni na Maendeleo. Pia alishika wadhifa wa waziri mdogo wa afya na pia waziri mdogo wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Aidha, tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 1962 Rais Nyerere aliagiza vyama vyote vya wanawake vivunjwe na uundwe Umoja wa Wanawake Tanganyika UWT, na Titi akawa ndiye mwenyekiti wa kwanza wa umoja huo mwaka 1965. Historia inatuambia ya kuwa Titi alipelekea Kiswahili kutumika bungeni. Titi alikuwa ameishia darasa la 4 tu, hivyo alikuwa hawezi kuzungumza Kiingereza kwa ufasaha. Siku moja mwanzoni mwa miaka 1960 akiwa bungeni akatoa hoja kwamba wananchi wa Magomeni wanataka nao wawe na taa za barabarani, ambapo alisema hivi: "We want fire in Magomeni, we want fire in small bottles." Wabunge wengi walicheka, pamoja na Nyerere akiwa waziri mkuu, ambapo aliamuru Kiswahili kianze kutumika bungeni. Mwaka 1967 Titi bila kupepesa macho wala kutikisa pua akabwaga manyanga na kujiuzulu ujumbe wa kamati kuu ya TANU, kwani alikuwa hakubaliani na kipengele cha 5A cha Azimio la Arusha kuhusu maadili kwamba ni marufuku kiongozi wa serikali au TANU kuwa na nyumba ya kupangisha. Huyu ndiye alikuwa Bibi Titi mwenye misimamo haswa. Titi alikuwa na nyumba mbili, ambapo moja aliijenga kwa kuuza vito vyake vya dhahabu na nyingine ni ya mkopo. Nyumba moja ipo Upanga mkabala na makao makuu ya JWTZ na nyingine ipo Temeke. Titi alikamatwa mwezi Oktoba mwaka 1969 na kudaiwa kuwa alikula njama pamoja na Oscar Kambona, Gray Mataka, John Chipaka, Michael Kamaliza, William Chacha na Alfred Milinga kuipindua serikali. Titi alikuwa ni mwanamke pekee katika kesi hiyo. Walidaiwa kupanga kutekeleza azma hiyo wakati Rais Nyerere atakapokuwa nje ya nchi. Kesi ilianza kurindima tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 1970 chini ya Jaji Mkuu Philip Telford Georges na upande wa mashtaka ukiongozwa na Mark Bomani. Kesi iliunguruma kwa siku 127. Titi na wenzake kasoro Bwana Milinga walitiwa hatiani kutokana na ushahidi madhubuti na kupewa kifungo cha maisha. Titi akaenda kutumikia kifungo gereza la Isanga, Dodoma. Baada ya Titi kukumbwa na dhahama ya kesi ya uhaini, mumewe akaamua kumwacha kwani aliona hiyo ni fedheha kubwa isiyovumilika. Wakati akiwa anatumikia kifungo chake cha maisha, serikali ikataifisha nyumba zake zote mbili. Mwanamama mmoja mwanasiasa machachari wa Kenya, baada ya kupata habari za Titi kufungwa maisha, alikuja Butiama na akaomba onane na Mwalimu na mama yake. Alipoonana naye, akamwambia Mwalimu Nyerere kuwa ametumwa na wanawake wa Kenya wamwombee amwachie uhuru kama yeye alivyopigania kuachia uhuru kwa Jomo Kenyatta. Mwalimu Nyerere alimjibu mama huyo kuwa maombi hayo ameyapokea na atayafanyia kazi. Rais Nyerere akatumia mamlaka yake ya katiba chini ya ibara ya 45 ya katiba. Alimsamehe Titi mwezi April mwaka 1972. Baada ya kusikia msamaha huo, Titi alipanda gari moshi na kuja Dar es Salaam akiwa na furaha tele. Ndugu zake walimlaki kwa bashasha na akaenda kuishi kwenye nyumba ya mama yake iliyoko Temeke. Mama yake aliyekuwa mtu mzima sana almanusura azimie kwa mshtuko kwa kumuona mwanaye. Baada ya kuachiwa kutoka Lupango, Titi alienda kuishi Temeke na maisha yake yalikuwa ya kipweke sana, kwani ndugu na marafiki walimnyanyapaa.
Rais Ali Hassan Mwinyi alimrudishia Bibi Titi nyumba zake zote mbili, hivyo Bibi Titi akahamia nyumbani kwake Upanga. Bibi Titi alifariki tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2000 katika hospitali ya Netcare kule Afrika ya Kusini alikokwenda kwa matibabu. Na kama kumbukizi ya kuheshimu mchango mkubwa wa mwanamama huyu wa kipekee, mtaa mmoja maarufu jijini Dar es Salaam umepewa jina lake, Barabara ya Bibi Titi. Huyu ndiye Bibi Titi Mohamed, mwanamama shupavu aliyetoa mchango mkubwa katika kupatikana kwa uhuru wa Tanganyika na mwenyekiti wa kwanza wa Umoja wa Wanawake Tanganyika na baadaye Tanzania. Na hiyo ndiyo sababu ya kwa nini Umoja wa Wanawake Tanzania UWT unakwenda kuadhimisha wiki yao huko Rufiji. Tabasamu Bibi Titi, UWT imetambua mchango wako, Watanzania wameutambua mchango wako.